Dandora oye! Wacha nione kwa mkono wangapi wamenikaribisha hapa Dandora. Mimi naitwa Mheshimiwa Atandi. Mimi ni mheshimiwa wa sehemu ya Alego Usonga. Wangapi wamefika Siaya Town? Ukifika na leo nimefurahi kufika Dandora. Hapa Dandora ni kwangu sababu mimi nilianza maisha hapa Dandora KCC. Wangapi wanajua Dandora KCC? Hapo ndio nilianza maisha nikimaliza university, nikaishi hapa ndio nikapanda juu. Inamaanisha kwamba hata nyinyi wenye mnaishi hapa Dandora, it is possible for you to climb the ladder mpaka mfike juu. Leo niko na furaha kufika Dandora sababu huyu mheshimiwa wenu Dan Oria ni ndugu yangu. Yeye ni kijana ya Siaya. Yeye ni jirani yangu. Ndio maana wakati aliniambia ako na empowerment hapa, nikasema lazima nilete pesa mingi hapa pia kama viongozi wengine. Nataka niongee maneno mawili tu kwa Kiingereza. Ya kwanza, watu wanatuambia kwamba ODM kazi yake ni kufanya kazi ya opposition. Hiyo ndio maneno tunaambiwa kila siku kwamba sisi kazi yetu ni kufanya opposition. I want to tell you members that ODM party was formed to fight and win political power and use political power to change the life of its members. Maana ODM iko na so many experts. ODM iko na vijana wengi wako na akili. Iko na vijana wamesoma wanaweza fanya na kazi kwa serikali. Chama iko na accountants, iko na engineers. Hawa watu lazima tupate serikali ndio waingie ndani wasaidie serikali. Ndio maana mimi nataka niseme kwamba right now kazi ya kufanya opposition ni ngumu sana sasa. Mnajua hapa Dandora watu wetu wengi waliumia. Watu wetu wengi waliuawa kwa mambo ya siasa. Ndio maana juzi sisi kama bunge tulipitisha bilioni 2. Bilioni 2 isaidie watu wetu wenye waliumia kwa mambo ya siasa. Nataka nitangaze hapa kwamba watu wetu wenye waliumia hapa Dandora, kama jina yako haijafikishwa huko kwetu huko juu kwa Kenya Human Rights Commission, tafadhali lete jina yako kwa ofisi ya Oria na hiyo jina ifike huko juu tuweze kutumia hii pesa nyinyi mpate compensation. Ya mwisho, kwa hiyo mambo yangu ya kupata power, sasa hivi hakuna mtu anaweza tusaidia kupata power other than President William Ruto. Ndio maana nataka niambie watu yetu ya ODM kwamba ile route, ile sure bet, ile barabara tuko nayo kama wenye chama, watu wa chama cha ODM ni kukaa nyuma ya William Ruto, alafu arudi aingize sisi tufanye na yeye kazi. Unajua kwa hii serikali ya broad based sisi hapana pigia William Ruto kura. Ama iko mtu hapa alipigia William Ruto kura? Lakini ametumia benevolence yake kuingiza sisi kwa serikali na tunafanya kazi na yeye. Sasa 2027 lazima sisi tupige kura na tuingie kwa mlango ya mbele. Wangapi wanasema tuingie kwa serikali na mlango ya mbele? Mlango ya mbele. Mlango ya mbele. Hiyo mlango ya mbele ni kufanya na yeye kazi na kufanya yeye two term. Ya mwisho nataka nione kwa mkono watu wangapi wanaheshimu Dr. Oburu Oginga kama kiongozi yetu ya chama? Wangapi wanaheshimu chair lady wetu Gladys Atieno Nyasuna Wanga kama chairman ya ODM? Iko mtu kutoka Nyeri huko, iko mwanasiasa mwingine kutoka Nyeri juzi alitangaza kwamba hapa Nairobi yeye ndiye anachagua mwenye ataongoza hapa Nairobi. Mulisikia yeye? Ati hapa hata MCA hapa yeye atatoka huko Nyeri kwa msituni akuje aseme huyu ndio MCA, huyu ndio MP, huyu ndio governor. Mtakubali huyo mtu akuje afanye hivyo hapa? Power ya kuchagua viongozi iko kwa mkono ya wananchi. Nataka kuambia Rigathi Gachagua hiyo mambo yake ya ukabila abaki nayo huko Nyeri. Sawa sawa? Asanteni sana watu wa Nairobi. Tutatangaza pesa yetu baadaye kama chair lady ameshaongea. Wacha nichukue nafasi.